Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi an-nujumu rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidaya, leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kueleza mambo mengi ambayo kwamba yatawasaidia watu katika maisha, leo nitaeleza jambo moja kubwa ambalo linaleta riziki, lakini ni jambo, yani ni vitendo, sio dua. Kuna vitu ambavyo ukivifanya na vyenyewe tayari vinazidisha riziki kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo nitaeleza jambo ambalo la kivitendo, jambo ambalo lau kama walifanya hilo, basi inshallah taala Mwenyezi Mungu anakupanulia. Katika hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi ay yuakharu lahu fi ajalihi wa umrihi falyasil rahimah, muttafaqun alayh. Mtume hapa anatoa maelekezo baada ya kwamba amewafundisha watu dua mbalimbali, lakini akaeleza kwamba yako matendo mtu akiyafanya basi kuna vitu anapata. Hadithi iliyopokewa na Anas, Mtume anasema mtu anayependa ayubsata lahu fi rizqihi, akunjuliwe katika riziki zake, wayunsa lahu fi atharihi, na acheleweshwe ayuakharu lahu fi ajalihi wa umri, yani acheleweshwe katika muda wake, yani ili apate kuwa na umri mrefu. Afanye nini? Mtume anasema falyasil rahimahu, na aunge udugu wake, yani na maana kwamba awatafute ndugu, awaungeunge udugu alao kwa kuwapigia simu, kuwajulia hali, kuwatafuta ndugu zake na kwenda kuwazuru. Leo kuna gonjwa moja, watu hawazuriani, hata simu hawapigiani. Mtu anaweza akakaa mtu na ndugu yake miezi 6. Hili jambo linarudisha ufakiri, ndugu zangu. Kwa hiyo vile vile mtu anaweza akawa yuko mbali, karudi nyumbani kwa baba yake na mama yake, anakuja kwa wazee tu, hata nyumba jirani ya kaka yake, dada yake, mjomba yake, haendi mahali hapo kuwazuru. Hili jambo linafanya kila siku ya Mungu watu wanafeli. Na haijalishi wewe usiwe na haja ya kwamba unamzuru mtu lazima awe naye anakuzuru, unamsaidia mtu ambaye anakusaidia. Hapana, unatakiwa uwasaidie hata kama watu hawakusaidii. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, mtu mmoja alimwambia ya Rasulallah, innali, akasema haika mimi ninao ndugu mimi nawaunga udugu, lakini wao hawaniungi udugu. Wa asiluhum, na waunga udugu, wala yasiluna ilayya, na wale hawaniungi udugu. Wayaktauni, na wananikata. Wa uhsinu ilaihim, na wafanyia wema mimi. Wayusiuna ilayya, wao wananifanyia uovu. Wa ahalumuhum, na wafanyia upole. Wayajahaluna alayya, wao hawanijui kabisa. Sasa Mtume maelekezo yake akasema, la in kunta kama kulta, basi ikiwa hivyo unavyozungumza ni sawa, fakaannama tusifuhumul malla, basi wewe ni kana kwamba unawalisha majivu ya moto. Ai tutimuhum rimada alhara, unawalisha majivu ya moto, kwa maana wewe unatoa nguvu zako kuwasaidia wao, kile wanachokichukua ni kwamba ni madhara juu yao. Kwa ndugu zangu, wewe usijali hata kama watu unapowasaidia wao, ukifikwa na la kwako hawakusaidii. Kwa ndugu zangu, hilo ndio jambo ambalo leo nimekusudia kuwapa. Kwa msisahau kusubscribe, mkiona picha zetu, video zetu, basi katika maandishi aliyoandikwa subscribe mnabonyeza, ikitokea alama ya kengele pia unaigusa, lakini chini pameandikwa comment, unaweza ukagusa ukaandika jumbe mbalimbali kupongeza juhudi zetu au kutoa ushauri. Ndugu yenu Nuruddin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.